Sawa. E bwana, ndugu zenu bwana, wanaweza nikasema watani wenu, baada ya kuwakaanga kichapo cha goli 2 mpaka leo hii mzunguko umekuwa mkubwa, mizozano imekuwa mingi huku Mangungu huku Mo, mambo yamekuwa ni mengi sana. Lakini licha ya hivyo walisema kauli yao kuu ya kusema kwamba wanajenga timu, lakini tumeona siku hizi kila siku wanapiga thank you kwa wachezaji wake kila siku. Hadi sasa hivi thank you kama ngapi, 5 sijui zishatumika na bado wanaendelea kupiga thank you. Inakuonyesha taswira gani?
Kwanza kabisa kwa fikira zangu, kimtazamo wangu, unajua kuna wengine wanashabikia mpira na wengine hawaangalii kiundani zaidi. Wasipoangalia hii timu, wasipoangalia kimakini hii safari, hata nafasi ya tano hawezi kuchukua Simba.
Nani? Hawezi kuchukua.
Kwa sababu ukiangalia mwaka jana walikuja kama wanajenga timu. Sasa hivi nasikia karibu watu wa 8 9 wameondoka pale, wamefanya thank you. Sasa ndo wanarudi kujenga au wanataka baadaye 10 zifike tukikutana nao.
Zikume zifie kivipi?
Magoli 10 yanaweza kuingia pale. Kwa usajili umafia ambao nimeufanya usajili. Kwa hiyo wewe ulisema mwaka jana unajenga timu. Usafiri utakuja nitakuona. Utafanya kitu baya. Ile timu uliyoijenga unabomoa tena, unategemea nini? Jamani, watafute mwekezaji mwingine. Muhindi sio mwekezaji, ni mfanyabiashara yule.
Wala mwekezaji mwingine.
Watafute mwekezaji mwingine, tutafute upinzani.
Yule afai.
Wataua sasa soka hapa. Kwa sababu mpinzani wetu ni Simba. Sasa Simba mwenyewe anayoyafanya haeleweki. Tutafanyaje sasa? Na maana soka la mpira litapungua, washabiki tutakosa starehe.
Ndio.
Sasa mpinzani wangu au dabi nitacheza na nani?
Nabi si yeye na Simba.
Sasa mambo gani anayafanya? Mbona hajengi timu?
Si ndio anajipanga hapa.
Sasa hivi wako magurudumu matatu. Kuna wengine wanataka Mangungu aondoke, wengine sijui wanataka nini, wengine wasejeje hawataki. Sasa tutafanyaje? Wawe na msimamo. Mangungu awasikilize wanachama na washabiki wanataka nini. Basi kama kuondoka ile timu nani kazaliwa nayo, wameondoka watu wengi, aiache. Asikilize mateja ya wananchi na washabiki wao ili wajenge timu, asing'ang'anie. La sivyo ili itasambaratika mwaka ujue.
Haitaonekana.
Sasa angalia, kwa sababu tukikutana tena Ngamesana akipigwa mara 6 itakuwaje?
Watavurugana tena.
Si ndio hivyo watu wanakimbiana.
Watamfuata Mangungu kumuuliza.
Sasa umfuate vipi na mahali hataki kungoka pale kazaliwa napo? Aachie timu aende na mambo mengine. Upepo sio wa kwake kwa Simba. Kwa hiyo kama upepo sio wa kwake, basi aendelee na mambo mengine, awachie wengine.
Maana wameshangazwa alipoingia yeye ndio kila siku imekuwa mfululizo anafungwa.
Yeye ndio kairoga ile simu. Mangungu ndio chanzo cha kusema afungwe na Yanga. Kwa sababu mimi nakumbuka sera zake, alisema mpaka toke madarakani hatafungwa na Yanga. Hatimaye anataka kutoka madarakani ndo anafungwa na Yanga. Kuna nini? Kwa hiyo aiachie timu jamani. Kila mtu analia, kila mtu kiweba Mangungu. Ukienda kila kona Mangungu. Sasa kwa nini jamani? Wape raha watu wao waendelee na timu yao. Ndio ilivyo.
Wewe iachie.
Aiachie timu. Tuangalie wajenge upya tena. La sivyo mambo yatakuwa magumu sana.
Mambo yatakuwa magumu.
Magumu sana.
Wewe ule msemea Clatous Chota Chama, tumeona huko mambo yashaanza kuwa ya moto kama anaondoka fulani.
Kwa kweli hakuna siku niliyo furaha. Kumbe injinia mwache ajendimia. Injinia acha watu wa Simba wamuogope. Ile jembe, kwa sababu yule anaenda na wananchi, yule anaenda na wanayanga na wasikiliza kilio chao.
Kwa kusema kwa kusikiliza.
Mimi kila siku kanisikiliza. Kwa kweli aendelee na mshikamano huo huo, atembelee matawi na sisi mashabiki na wanachama tunachoongea, angalia anatusikiliza. Mangungu naye anawajibu kwenye message, timu itaendelea. Angalia tumeongea bana, chama hana msaada. Watu wote wanatosheleza Yanga, tunataka huko tufanyeje ili mambo ya mazuri. Tayari amemwacha, kwa hiyo hajatusikia ombi letu. Lakini unakuta mtu anabisha, huyu jamaa anasemaje, anafanyaje? Tunajua sisi tunafuatilia mpira.
Swala la Chama kuondoka, wewe kwa kweli umefurahishwa nao ina maana.
Yaani mimi nimefurahi sana Chama kuondoka.
Lakini ameisaidia Yanga huoni vile?
Amesaidia nini? Chama alikuja mwaka jana. Si tumechukua kikombe mara moja hivi vikombe ambavyo tumechukua. Je, safari hii safari ya tatu, misimu mitatu tulichukua vikombe au hatujachukua?
Amechukua.
Chama likuwemo? Niambie Chama likuwemo.
Wewe. Wewe.
Sasa kwa vile ameondoka hatutachukua vikombe.
Mnachukua.
Sasa hivi sasa kwa mtazamo wa sasa hivi tunapoelekea sasa hivi tayari nusu au finali klabu bingwa tunacheza. Yule mwamba nimeona tetesi vifaa navyo viruka.
Nani?
Hana mchezo. Sio jamaa huyu kijana mdogo engineer, yule sio muhindi yule kijana wapo hapa, tumpe sifa zote.
Yes.
Katusikiliza si mashabiki, kawasikiliza wanachama, kila mtu anasemaje, anaangalia huyu anaongea vipi na huyu anaongea vipi. Na sote anakusanya yale maoni.
Anaweka pamoja, au sio bana? Alafu anayachuja na anafanyia kazi. Ndio maana Chama kamwacha.
Kwa Chama ni furaha sana kwako wewe.
Kwangu mimi na wengine, sio mimi tu, wengine hataki kujitokeza. We timu inasonga mbele, timu inafanyaje? Ilishaingia kwenye mkoa lakini unarudisha nyuma. Mpira huo sasa hivi hamna huo.
Sisi hiyo inaitwa kusachia, zinapigwa mdogo mdogo.
Hapana, sio gusachia. Gusachia timu ilishapata furaha, ilishapiga goli 6 mtu tayari ndio unaonyesha burudani. Sio timu inahangaika wewe mpira unaenda mbele wewe unarudisha nyuma.
Sasa kakosa nafasi.
Nafasi gani bana, Chama isaidie nini? Tayari aende kwenye timu, aende Azam, aende wapi au arudi kwao. Tayari ametoa msaada, inatosha.
Lakini dakika hizi hapa za mwishoni mwishoni tumeona gari ndio limeanza kuchangamka.
Ichangamke, si furaha tukichangamke kwa wafurahishi eti aongezwe mshahara wasajiliwe.
Tangu Aziz Ki kuondoka gari lilikuwa kilimechangamka. Maana Aziz Ki yuko na mnyima namba.
Niambie. Usiongee mfalume yule, usiongee Aziz Ki. Wanalia Msimbazi sasa hivi. Kila mtu anakuambia jamani, hili jini limerudi, tutakimbilia wapi? Angalia timu sasa inabomoka.
Kwa bahati nzuri hajarudi.
Aziz Ki, timu wale wenzangu wote tunaungana pale. Unategemea kuna nini pale?
Na kwa bahati nzuri hajarudi sasa. Na kwa bahati nzuri hajarudi Aziz Ki.
Hata asiporudi usajili upo kuja pale, hivi vifaa navyo visikia babangu siombe.
Kwa kuna Aziz Ki.
Ndio maana tumekwambia hivi, wamekuja sio akina Aziz Ki, wamekuja yani zaidi ya Aziz Ki.
Oh.
Ndio nakwambia hivyo sasa. Sasa sisi tumelia, tumemwambia injinia, sisi tunataka hivi, tunataka wachezaji wenye kadi, tunataka watu wanaojua mpira, tunataka watu waliosikia klabu. Ndio ingawa wasajiliwa, lakini tunaona na mfano upo tayari wanatajwa. Kwa hiyo ni jambo la kufurahi, tutegemee mazuri mbele, na yeye kamua lolote lile.
Na huku je kwa pili.
Upande wa pili bana kuna nini bana? Hata Okibu sijui kama tarudi. Alishaona anafanyia kazi bure.
Maana tumeona umemtoa ngoma hapa na vyuma vingine umevitoa, na maana vyuma vinavyokuja sio vya mchezo mchezo.
Kwani huyo mtu alipokuja alipokelewa na farasi pale. Wateba alipotua walisema huyu jamaa vipi? Ni hatari. Lakini yeye na kipa hapa klabu yeye na kwanza kipa kashakubali, yeye na kipa aliona alifanya nini? Wale wanaruka tu, hamna shida.
Wewe kwani hujamsikia msemaji wa Simba Ahmed Ali alivyosema kauli yake ya kusema kwamba kuna bonge la mchezaji linatua. Kwanza akitua tu bahari ya Hindi inahamia Morogoro.
Yule jamaa mimi nakwambia hivi, yule jamaa ni mara ya kwanza alikuja hapa nikamrudisha umeme akaongeza hapa akasema password wanayo, tukiruka tunaruka nao, mwaka huu watakimbiana iko wapi? Yaani maneno yake kila siku anasema, watu walishayazoea. Kwa hiyo hamna kitu. Tena asiangalie mwaka wasishuke daraja Simba kwa mvurugano ambao wanao.
Kwa kumalizia malizia neno la kusema sasa.
Mimi kwa kumalizia nashukuru sana, ila tu kuna kijana kipenzi changu huyu David Ngane yule.
Oh.
Waangalie anapoingia uwanjani yule ana vitu maalum. Kuna mechi moja ilimkosti kwa ajili ya wachezaji. Jamani wachezaji ninavyowaambia washirikiane, kwa sababu yule jamaa akitoa pasi mpaka anafurahi, mikimbo yake inafurahisha. Akipewa sasa, lakini wengine akishatoa pasi na kushika nafasi ile pasi, lakini yeye wanakuja kumgonganisha na watu wakubwa. Akiboya wanakuja kumchonganisha, yeye kashapiga pasi, kashaomba, wanamchelewesha ile. Sasa mchezaji anaweza kupungua kiwango. Ndio maana ukaona baada ya mechi ya nani ya Tabora, yule kijana mpaka mechi 10 hajacheza kwa ajili ya, lakini pale chonganishi ile, au sio bana? Yule jamaa na vitu, lakini tuombe huyu dogo awe na ushirikiano. Yule dogo ana kitu na akiingia huaga kuna maamuzi anayafanya. Nimuombe kama kocha yote atakayokuja na washabiki na engineer anajua ushauri wao na mpanga panga dakika 65 ngapi aanze na mechi, na akiingia tunaona vitu anavyofanya. Kwa kweli yule dogo ananifurahisha sana, ana vitu muhimu sana.
Sawa MGABO.
Naam.
Shukrani sana.
Haya, nashukuru sana, karibu tena. Hapo.